Cairo kucheza, kupambana, hata wakipoteza hawana la kupoteza kwao, lakini yeye atakwenda kupambana, kufunguka, kucheza mpira. Lakini kwa vitu alivyozungumza mwalimu, anasema angalia watu wanaoingia kwenye timu pinzani, alafu angalia mimi nikiangalia bench sioni au watu wa kuingiza. Mwalimu anafika kusema hivyo, mwalimu wa timu kubwa ya Simba. Mzee Abdalla bwana, umekuwa kimya muda mrefu. Mzee Abdalla, karibu sana bwana, beki wa zamani wa klabu ya Yanga. Mzee Abdalla, umeguswa hapo kidogo.
Napenda kuchangia kwenye hiyo swala la kusajili wachezaji.
Karibu sana. Ndio.
Mwalimu anakuwa anawakuta, yani si sawa sawa. Unajua kama alivyosema Habibu au Jemedari, kipindi ambacho sisi tulikuwa tunacheza, wakati mnacheza ligi pale ndo mnachagua, walimu ndo wanaangalia wachezaji. Sisi nakumbuka wakati nipo Yanga, Msheli alikuja Yanga, Mwalimu Tambwe alimuona. Joseph Simon yule Mwalimu Tambwe alimuona. Yaani karibu wachezaji wengi wakati kipindi mnacheza, mwalimu anajua mimi ninahitaji gani katika timu yangu. Mfano mimi mwenyewe sijasajiliwa Yanga na kiongozi. Mwalimu ndo alinisajili. Hata nilivyotoka baadaye nikarudi tena, Mwalimu Kayuni akaniambia mimi nakutaka tena. Si kiongozi, hamna kiongozi alikufuata. Kwa hiyo hii watu wengine wanakuwa wanasajili timu alafu mwalimu anakuja anaikuta timu. Yaani itokee bahati tu akakuta kwamba kuna watu ambao mimi ninahitaji katika mifumo yangu, nikaenda nao sawa na wakakubalika. Lakini vinginevyo inakuwa matatizo. Ndio hili swala ambalo linamkuta sasa huyu Benchikha, kwa sababu timu kaikuta.
Benchikha.
Na maisha ya walimu ambao wanasema kweli za namna hii, maisha yao yanakuwa
Maisha yanakuwa mafupi. Unajua shida kama anavyosema Jemedari, unajua
Sasa kiungo mkongwe Benchikha anaogopa nini?
Of course mwalimu ni mwalimu.
Yaani anaogopa nini kwa ukubwa wake yani? Kwa nini asiwaambie ukweli?
Na
Habibu aliondoka sema na mimi naondoka. Kuna baadhi ya
hatuwezi kutoka hapa tulipo kama hatuwezi kuambiana ukweli.
Hilo na hiyo ndo shida kubwa sana.
Hatuwezi kutoka. Unajua tutapambana pambana hapa, tutamarinate mambo, unampaka mtu nani, lakini ukweli ni kwamba kuna sehemu tumekwama na hatuwezi kutoka kama hatuambiani ukweli.
Hiyo ndo shida kubwa sana ambayo tunayo.
Ya lazima tuseme kwamba sisi hatuwezi kitu fulani, hatuwezi hiki, hatuwezi hiki, hatuwezi hiki. Hatuna wachezaji. Simba itahangaika we, lakini haina quality players wa kucompete mashindano yanapokuwa magumu. Haina. Tukiambiana hivyo ndio tutaweza kutafuta wachezaji ambao wanaweza kuja kufanya kazi hiyo. Benchikha kashawaambia kwamba mnataka nusu finali, sio mnataka nini? Lazima muingie sokoni kununua wachezaji ambao ni competent. Kama hamuwezi hicho, hamuwezi kufika huko. Simple. Lakini tukitaka kubembelezana bembelezana hapa, sijui uanze kumsifia nani, huyu msifie sana utafia hajawahi kutokea kwenye nchi hii.
Vitu viko wazi. Na mpira ndio unataka hivyo. Da, haiwezekani.
Tutaambiana uongo na kila siku tutakwenda, tutaishia hapa robo finali, tutafanya bla bla, siku moja tutaenda labda nusu finali au finali, tutarudi.
Hebu
Lakini ukweli ni kwamba nchi au vilabu vinakosa wachezaji quality inapofika mashindano kwenye eneo gumu. Sisi wote hapa tulivyopangiwa na Mamelodi, tulivyopangiwa na Ahly, kila mmoja alianza kuumwa kwamba Mamelodi tutawaweza sisi, Ahly tutawaweza sisi, kwa sababu deep down mioyoni kwetu tunajua sisi wachezaji wetu hawezi kucompete na wale wakafanikiwa.
Tulizana. So
Lakini ukitoka hapo unaweza ukawaleta maneno maneno pembeni huko ili usifiwe, usifanye nini. Oh, sisi tutawafunga wewe. Unawafungaje bwana, acha uongo.
Hivi kwenye hizi hatua ambazo tunasogea, sote tuko hapa kwenye hatua tunasogea mpaka kwenye quarter finals. Hivi huku kuna kwa rahisi mpaka kufika hapa kwenye quarter? Yani tunavuka. Unajua zamani group stage kuvuka ilikuwa.